Tarehe 29 Oktoba 2025 Arusha. Kama unavyoona hapa ni mnara wa saa na hizi ni ofisi za Chama cha Mapinduzi katikati kabisa mwa jiji la Arusha, na pale ni stendi kuu. Upande wangu wa kulia ni stadium kwa maana ya Sheikh Amri Abeid Stadium, ambapo ndipo kunapatikana uwanja wa mpira. Ya hali kama unavyoona ni shwari, watu wanaendelea na shughuli zao, hakuna changamoto yoyote. Upande wa kushoto hapa ni stendi ya mkoa wa Arusha. Ja, tupite hapa tuone kuko kuna hali gani, watu wanaendelea na shughuli kama kawaida. Watu wanaendelea na shughuli kama kawaida, japo sio watu wengi kama ambavyo siku zingine huwa inakuwa. Ukitazama na baadhi ya magari machache hapa. Ya hali iko hivi, ni shwari kabisa, shwari kabisa. Tupite soko kuu hapo pia tukuonyeshe hali ilivyo upande wa kushoto. Soko kuu, hii ni barabara ya soko kuu, Kongoro Road. Hali ilivyo hapa sokoni hilo hapo. Hali ni shwari hadi wakati huu, watu wako busy na shughuli ambao unawaona wanafanya shughuli zao. Hapa ni kwenye vijiwe maarufu vya kupata kahawa. Watu wanakunywa kahawa. Lakini pia hapa mkono wa kulia kama nilivyokueleza ndipo ambapo soko kuu lipo, na watu tu wamepungua barabarani tofauti na siku za kawaida. Idadi ya watu ni wachache katikati ya mji hapa. Yaani hii ndo katikati ya mji ya Arusha. Sasa hali iko hivi. Barabara ni nyeupe, baadhi ya watu hapo wanaendelea na shughuli zao. Kama unavyoona Arusha ni shwari kabisa. Arusha ni shwari kabisa. Ukitazama mbele kuna mnara wa Mwenge, icon maarufu zaidi kwa Arusha. Ukiwa hapo ndo unathibitisha umefika Arusha, upo Arusha. Tulizunguka muda ule na tumerudi kwa upande huu kuonyesha kwamba hali iko kwa namna gani hapa Arusha. Tupite twende hadi maeneo ya polisi, twende hadi kwa mkuu wa mkoa ili tuwe tumekamilisha safari yetu ya kukuonyesha kwa siku ya leo. Hii ni roundabout. Tuelekea sasa huu upande ni kuelekea kwa mkuu wa mkoa, na hii barabara pia inapita Central Police. Kama unavyoona watu wako busy na shughuli zao kama kawaida. Maafisa usafirishaji wanaingiaga kichwa kichwa hapa, itaka sababisha ajali kwa kugeuza bila kujali, huyo aondoka. Watu ni Wachache mmoja mmoja sana, lakini pia hakuna foleni ya magari, hakuna mrundikano wa magari kama ambavyo siku zingine huwa inakuwa. Hiyo ni roundabout ya kwa mkuu wa mkoa kama unavyoiona. Muda huu hali ni shwari kabisa, hakuna changamoto yoyote hadi hivi sasa ambayo naweza ukasema kwamba iko Arusha ya kiusalama, ambayo kwa ambaye sio mwana intelijensia anaweza akaiona. Hapana. Na hapo ndipo ofisi za jiji la Arusha. Na pametulia sana kwa sababu wafanyakazi leo wako mapumzikoni kwa ajili ya kuruhusiwa kwenda kupiga kura. Ya, kama unavyoona utulivu ni mkubwa sana kwa Arusha kwa siku ya leo. Utulivu ni mkubwa sana. Tunaelekea hapa maeneo ya Sanawari ili tukaone barabara kubwa ya Moshi Arusha pia ipo kwa hali gani. Kwa wale watu wa Arusha, hii barabara ukipita unapita hospitali ya rufaa Mount Meru na maeneo kama hayo. Hapa ni kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC hapa, kama unavyoona pia utulivu ni mwingi, lakini pia makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Arusha ni hapo kwenye hayo majengo unayaona mbele ya AICC hapa hivi. Hapa ndo kituo cha, hapa ndo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini huu upande wa kulia hapa ni hospitali ya rufaa ya Mount Meru kama unavyoiona. Majengo yote hayo ni hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Na huku mbele tunaelekea Sanawari. Ukitazama sasa, hii ndio barabara ya Moshi Arusha, hali iko hivi katika nyakati hizi za asubuhi hapa Arusha, maeneo ya Sanawari hapa. Ukitazama barabara hizi nne zina muonekano wa namna hii, gari ni chache sana na watu ni mmoja mmoja wakiwa wanaendelea na shughuli zake za hapa na pale. Kwa kifupi naweza kusema Arusha hali ni shwari hadi hivi sasa. Haya ndio baadhi ya maeneo ambayo watu wengi wanafahamu, lakini pia ukifika Arusha hujafika maeneo haya ni kama haujafika kabisa Arusha. Kwa hiyo maeneo yanaonyesha kabisa hali iko sawa. Iko sawa kabisa. Tukiingilia hapa maeneo ya TAKUKURU, usalama ni wa kutosha pia. Tuendelea kukuonyesha mitaa mingine pia kwa sasa. Ni mitaa hiyo tumepita kuonyesha hali ilivyo Arusha.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.